VibrationTV, burudani masikioni pako.
What's up guys, na wasalimu ndugu wapenzi watazamaji toka VibrationTV popote mlipo duniani. Leo ni moja kati ya siku ambazo ni special. Pande huu hapa niko na Wizzy Manyoko, moja kati ya mawizi ambao anafanya poa sana kwenye game. Vile vile kuna baadhi ya vitu ambavyo vinaendelea upande wa WIZZ GENG, basi ungana nami ujue nini kinaendelea upande wake. Kaka, inakuwaje?
Kama Mungu kwanza.
Kama kawa? Naona umedamshi mzee baba.
I got you.
I say nimekutana na wewe mazingira haya hapa, labda ni kivipi yani na ilikuwaje hadi ukapata mwaliko na kadi ya kufika mahali hapa?
Ah, ni kawaida, huwezi kuniuliza kivipi maana ni shughuli kama kwenu nyie.
Shughuli kama
Mimi ningepewa aliko yenu siwezi kukosa kuja. So, kiniuliza kivipi na mimi nitakuuliza umefikaje na wewe hapa.
ya. Labda kwa upande wako kitu ambacho kilikushawishi au kitu ambacho ulikifurahia kwenye hii part ndogo ya kutambulisha media ya Bennet Media ni kitu gani labda?
Mimi nawaambiaga siku zote marufuku kukata tamaa. Kama wenyewe wanakuja tutawapokea kama nyie.
Okay, kama
Kikubwa tu wapambane wafike kama nyie. Ndio kama hivyo.
labda ni kitu gani cha kipekee ambacho ulikiona kutoka Bennet Media siku ya leo ya ambao wanafanya utambulisho wa media yao?
Ah, niseme tu nimeona tu tofauti ni pale ambapo tumekuja kwa wingi kidogo.
Yeah.
Maana na Mungu akasaidia, maana kulikuwa kiali cha mvua kikawa kimeisha. So kikubwa tu Mungu amebariki siku ya leo. Yeah.
Bariki siku ya leo. Labda nirudi upande wa game, unamaanisha muziki ambao unaufanya WIZZ GENG. Labda ni kitu gani ambacho kinasababisha mpaka Wizzy kuna sometime kama amezima hivi, kama amepoa, yani kama kazi hatuzioni long sasa hivi?
Yaani hapo ukiniuliza hivyo utakuwa najichanganya mwenyewe. Mimi nafanya kazi afu nafanya matukio. Kikubwa tu mnipe tu macho tena, nawaambia kila siku nipe macho na masikio.
Lakini tuliona tukio lako, lakini mpaka muda huu hapa sijaona kitu ambacho labda umekifanya kikubwa. Labda unaweza ukatuambia kitu gani sisi ambao tunakufuatilia muda huu?
Yaani wale ingia kwenye shughuli yangu ndo najua matukio. Yeah. Ndo kama hivyo.
Ya, nadhani siku ile tuliongea lakini nilishindwa kupata majibu sahihi maana ulikuwa kwenye maandalizi ya tukio lako, na sasa hivi nadhani nitakuwa na majibu sahihi ya kujibu, maana kutokana na kitu ambacho kilitokea kuanzia kipindi kile mpaka sasa hivi, kupoteza msanii wako ambaye ni Saroboy kwenda upande wa Tolo Pro, na Saroboy kuongea maneno magumu, maneno mazito ya kukuhusu wewe. Labda unaweza kumjibu kitu gani baada ya dogo kutoka kwako na kujidai kwamba anaweza peke yake, huyu hauna chochote, kwamba alikuwa kwako kukuandalia muziki, na maana ulikuwa uandai muziki, mwandaaji alikuwa ni yeye. Labda unaweza kumjibu kitu gani?
Yaani kwanza sipo kwa kujibu kabisa yani. Yaani tuende kwenye mada nyingine kabisa yani. Yaani kwa huyo yani maana mimi sitakagi kuongelea mtu vibaya kwenye media.
Utaki kuongelea vibaya.
Ndo aga ni ndo asili yangu kabisa.
Asili yako.
Ya
Labda ni kwa nini labda hutaki kuongea kitu ambacho kinahitajika kuongeleka muda ule?
amna. Ngoja wafanye tu.
Wafanye.
Mungu kwanza.
Vipi kuhusiana na Tolo naye?
Ah, mimi sina cha kumjibu.
Una cha kumjibu.
Yeah.
Labda tofauti na Saroboy, ni msanii gani mwingine ambaye unatarajia kumsajili aingie After All Brand? Maana sasa hivi After All Brand imebaki ukiwa kiasi fulani.
Ah, sema kwa sasa bwana nitawadanganya nikwambia. Yeah.
Ya, labda kwenye upande wa muziki tutegemee collaboration na nani labda ambayo itaingia After All Brand ambayo itakuwa na vitu special sana upande wako?
Ah, Mungu kwanza tushike mkono na tupe umakini sana wa kuishi. Ila na ninavyoona mwaka huu Mungu akifungua mlango kabisa, kuna collab kama mbili naweza kafanya na zikaenda mbele.
Collab
Kikubwa tu kwanza
mwaka huu.
tuache kwanza wapambane au matajiri, wakipata tutafanya kazi.
Labda utakuwa unamshirikisha msanii gani labda?
Ah, utajua nikishaingia studio.
Alafu kuna kitu ambacho nilikiona sijapata nafasi ya kukizungumzia ambacho kinahusiana na tunzo zilizotoka hapa kwetu Chechenia. Alafu tunzo zote umeweka X, alafu kasema wewe ndo unastahili kuchukua tunzo zote. Kivipi yani?
Pale hujaelewa, maana pale ni fumbo pale.
Nieleweshe sasa.
Unajua wanasema huku kwenu washamba uelewi. Ila mimi siwezi kukuelewesha hadi uelewe. Unasikia?
Basi tufafanulie kidogo.
Kikubwa tu wewe tumia akili, maana pale nani inajionyesha yote. Yeah.
Inajionyesha.
Kikubwa tu waligawa na wanagawa, wanazidi kugawa na wanazidi kufanya vitu ambavyo vya kutupotosha sisi. Unakuta wapambanaji wapo, unasikia?
Wanapewa ambao sio wapambanaji.
Hey, so kikubwa tu tuwe tunaangalia wapambanaji.
Labda kwa upande wako unahisi ni msanii gani ambaye alipambana sana lakini hakupata tunzo kwa unavyoona wewe?
Ni wengi sana ambao walipambana.
Ikiwemo na wewe.
Mimi ni msakatonge kabisa mimi.
Pambana lakini hujapata.
Sinaga mpinzani mimi kwanza.
Unaga mpinzani.
Afu naomba waje kwanza kwa sababu wanakuambia mziki bila kiki hauendi. Inatakiwa waje kwanza. Ila mimi tukienda kwa kipengele, yani nasemaga rapa ni mmoja hapa. Yani sijaona rapa mwingine. Unajua? Na kama sijafanya mimi, kwa kuna wengine hawajafanya.
Wapo.
Babu na Bungoma wao wengine walipigwa pigwa hapa. Lakini wanashindwa kuona kama Wizzy hajafanya, kwa nini wasimpe hata mtu mwingine ambaye alifanya?
Labda pengine walikuwa wanakuhifadhia, waliona wakimpa tunzo wako mtu mwingine ni kama wanakushushia heshima.
Hamna. Kikubwa pale mwangu namwambia tupambane. Sawa?
Na tukisema maana ya mimi tuzodi tunadanganyana kwa sababu hatutaki eti mafanikio ya kila mtu. Yaani tuna wivu kwenye kazi. Unaona? Na wivu kwenye kazi ndio maana tunabaki tunarudi nyuma tu. Tukishikamana kama Nigeria tutafika mbele. Unasikia? Ndio kama hivyo yani.
Nigeria kivipi? Nigeria imefuata nini hapo kwenye ulimwengu wa muziki? Mara kuna vitu mpaka mdogo hapa nashindwa kuelewa upande wako. Nigeria kivipi yani huku upande wa
Nakwambia hivi, umeelewa nilivyokuambia? Yani tukishikamana kama Nigeria, maana kule waka support yote kule waka kila chipukizi, yani chipukizi yote, hata mfano umeanza muziki sasa hivi. Sawa? Ukitoa kazi unasapotiwa na unatoka. Lakini hapa kwetu hakuna upendo kabisa.
Hamna upendo.
Yani hakuna upendo kiaje? Unakuta wewe msanii ushajipata, hautaki mwingine huyo anaokuja afike nafasi uliokuwa wewe mwenyewe. Unakuta unazidi kumchota, kumpumbaza na kumfanya apambane kati huko wewe mwenyewe unajua unampona kwa chini chini. Unakuta wewe unanitumia link yako unaniomba nikuwekee status. Unasikia? Afu unakuta kabisa nasoma nashindwa kukuwekea. Maana naona labda nikikuwekea na kupeleka mbele. Sio vizuri, tusapotiane tupelekane mbele bwana.
Okay, mimi nikomba tuachane na hilo. Tumalize na hili hapa. Ndugu yako Fumba bana aliamua kumpiga mtu copyright. Ni kwa nini? Labda wewe kama ndugu yake unaweza kuwa na mawili matatu ya kutuambia kutoka kwa Fumba.
Nawaambiaga kila siku bwana, YouTube ndo refa. Watakuwa wamefanya kufanya na walifanya kufanya ndo kama hivyo. Ila YouTube ndo refa yani. So mimi sio Fumba. Ni YouTube ndo refa ndo amefanya kwake.
Kwa hii imekaaje yani baada ya Fumba kumpiga copyright Janja Nesto, vipi kuna mahusiano kati ya yeye Fumba na Nyago Man? Maana lazima kutakuwa kuna vitu ambavyo vinaendelea chini kwa chini ambavyo labda hatuwezi kuvielewa.
Inawezekana, maana ile kazi bwana ilikuwa kazi ya Nyago na Fumba.
Kwa upande wako unahisi labda Nyago alimchukuliaje Fumba mpaka akaamua kumpa verse ambayo aliimba kwenye nyimbo yake, akaamua kumpa Janja Nesto?
Anasema labda alipenda idea, si unajua?
Alipenda
Watoto wadogo wanaimba sana. Alafu unakuta wewe mtoto kubwa unataka sana nini?
kandamiza.
Unakuta alipenda idea akashindwa kumwambia dogo. Akaamua ampe mtu wake ili aende mpeleke.
Unamshauriaje Janja Nesto kuhusiana na swala la kupewa? Kupewa pewa.
Amna, yani nikwambie nini? Mimi bwana nishakuja kuokota vitu viwili kwa Janja. Kuna tena ile ngoma yake na Nyago kama inaitwa My Lady tena. Sawa, najua tena My Lady kuna vitu vingi ameiba tena mle. Na biti. Yani hata nikikuonesha nayo kazi kabisa ukisikia na sauti.
Ameiba kwa nani?
Taongea siku nyingine.
Nyago huyo.
Unasikia? Yeye na Janja Nesto tena ile My Lady yake ile.
Tena wameiba.
Sasa kuiba yani wameingia tena, yani wana ndio kama wanakuambia hivyo.
Yaani wamekopi idea. Ai, mbona haya mazito? Basi ningetamani utufafanulie, maana sisi wengine hapa hatuelewi. Maana ni kama tuko gizani, alafu tunatarajia kupata mwanga kutoka kwako, maana hatuelewi nini kinaendelea mpaka muda huu.
Anasema nini? Mimi sipo hapa kwa ombea kuja kuongea vibaya. Sawa. Kikubwa ni pale tu unasikia? Mimi niko hapa tu kwa kuja kuelimisha mimi.
Hapo kwa ajili ya labda maliza na la kuwashauri Janja Nesto na Nyago, maana wanachokifanya labda wewe unaelewa nini wanakifanya.
Yeah. Kikubwa tu wapambane, yani walete vitu. Sawa, walete vitu, wasige vitu.
Wasige vitu, walete.
Yani walete madini mengine. Unakuta eti unajua unaweza ukatengeneza nani mboga. Yani iti yako nzuri tu. Alafu watu wanasema oh, dogo aliwaza mbali mbona? Unaona? Ndiye ametoa wapi? Unakuta watu wanashindwa, anasema dogo anajua. Lakini unakuta unafanya kitu, shabiki akisikia anasema hii hapa nishasikiaga melody kama hizi. Vipo? Unakuta tayari ashakupenda tu. Hata kusupport.
Labda kwa upande wako ni nyimbo gani ambayo labda uliwahi kuiba au kukopi kwa mtu mwingine?
Mimi sikopigi bwana.
Ukopi. Kwa nini ukopi na wengine huko wanakopi?
Mimi sikopigi, maana mimi naangaliaga.
Una creative ya kwako.
Ndo kama hivi.
Basi maliza neno moja la kuwashauri wanaokutazama au neno moja kwa mashabiki zako. Wategemee kitu gani kutoka kwako?
Anasema tunawapenda sana. Nawapenda sana, wazidi kutufuatilia sana. Kikubwa tu wapambane, marufuku hata tamaa, Mungu yupo. Yaani tukikaza moyo, mganga ni Mungu bwana. Tupambane tutafika tu.
Pambana tutafika.
Yeah.
Asante sana kwa muda wako. Nadhani hapo umeenjoy bana, nilikuwa na WIZZ GENG, mmoja kati ya mwizi ambaye anafanya poa kwenye game, na amezungumzia mambo mengi sana kuhusiana na swala la Nyago Man pamoja na Janja Nesto kukopi nyimbo ya Michwachika ya Dogo Fumba, na kuishia hapo tunasema kwamba ile Lady Listen kuna verse ambazo Nyago Man pamoja na Janja Nesto wamekopi sehemu. Ila ungana nami ili ujue mambo mengi sana upande huu hapa nikiwa na ndugu yetu WIZZ GENG, na nitakuwa sina mambo mengi sana ya ziada. Tukutane mwakani. Ciao.
Vibration TV, burudani masikioni pako.